Maswali kwa watu, kwa watabiri, wanauliza maswali kwa waangalia nyota wapate majawabu, wanauliza maswali kwa waganga wa kienyeji wapate majawabu, kwa sababu mwanadamu amejaa maswali, na fundi wa kwanza wa kuleta maswali alikuwa shetani mwenyewe. Swali la kwanza katika Biblia, swali la kwanza kwenye Biblia, shetani anasema eti hivi ndivyo Mungu alivyosema. Swali. Haleluya, haleluya. Twende tukasome katika kitabu cha mwambie mwenzako, andamana na Mungu wako. Sema tena, mwenendo wako, sema mwenendo wako utoke kwa Bwana. Tukasema angalia watoto, tunaona kuna watoto wengine wameenda mpaka kule juu. Naweza wakajikuta wanafungua geti pale. Wafungua geti, kuna mbwa pale. Katika kitabu cha Mithali 16, Mithali 16 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Tuseme wote maneno hayo, 1 2 3. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Asante. Omba Roho Mtakatifu sema nasi kupitia neno hili katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amina. Kama nilivyosema, bali jawabu, palipo na jawabu inatangulia swali. Amina. Kama jawabu lipo, manake lilitangulia nini? Swali. Yaani sema hapo mwanzoni, mtu anaenda hospitali hajielewi alivyo, ana maswali, afya yake ikoje, anaenda kupewa jawabu na mwingine, anaenda kupewa jawabu na daktari kwamba wewe una pumu, kwamba wewe una kifua kikuu. Anapewa majawabu, lakini Biblia inasema bali jawabu la ulimi, jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Hebu sema jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Sema tena. Hasa unaweza ukawa na swali na usiliulize. Ndio maana anazungumzia hapa, anazungumzia kwamba jawabu la ulimi. Naweza ukawa na maswali lakini liko ndani hujalitamka. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hasa kila aliyeokoka, chanzo cha kupata majawabu ya aina yoyote yaliyoshindikana, maana dunia haiwezi kakujibu, maana wazazi hawawezi wakakujibu, maana mtu yeyote hawezi akakujibu. Yote magumu ambayo unapitia, majawabu yake tayari yapo na yanakuja leo katika jina la Yesu. Majawabu yapo, kama ni uponyaji upo, kama ni afya ipo, kama ni kubarikiwa kupo Yesu. Maswali uliyoyaandaa, Yesu anayo majawabu yako siku ya leo. Nasema Yesu anayo majawabu yako siku ya leo. Kama unapokea haya maneno, unaweza ukamshangilia Jehova, unaweza ukapiga makofi na vigelegele. Sema amina. Mwambie mwenzako umeungamana na yule mwenye majawabu yako. Sema tena, sema tena kwa jina la Yesu. Kwa sababu tunapoishi, kwa sababu wengine wanafikiri kwamba kuishi wanaishi kwa akili zao, wanaongozwa kwa akili zao. Biblia inasema kwamba usizitegemee akili zako mwenyewe. Amina. Geukia mwenzako mwambie usitegemee akili zako mwenyewe. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 10 na ule mstari wa 23. Yeremia sura ya 10 na ule mstari wa 23, Ambapo Yeremia sasa anaelekeza, yaani ni kitu gani ambacho wewe umekosa ambacho Mungu inatakiwa akusaidie, na ndio maana yupo Yesu Kristo kukusaidia siku ya leo. Sema amina. Sema amina tena. Biblia inasema hivi, kama tumefika wote, kama tumefika sema amina. Amina. Biblia inasema, ee Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Hebu tuseme wote, tusome wote hapo, 1 2 3. Kwa sauti tena.
Ee Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu.
Njia ya nani? Najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake. Mwambie mwenzako huna njia kwenye nafsi yako. Sema tena. Sema tena. Na ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema na waovu njia yao itafanya nini? Itapotea. Bwana asifiwe. Njia, kila mwanadamu, kila mwanadamu njia yake haiko kwenye nafsi yake. Na ukisema nina njia kwenye nafsi yako, lazima uhakikishe kwamba unapotea. Ndio maana kwa sababu mwanadamu hana njia katika nafsi yake, yupo ambaye ananyosha mapito yetu. Yeye aliyesema mimi ni njia, mimi ni njia. Yeye amekuja, Mungu amemtoa mwanawe awe njia, yaani kwamba wewe hutapotea tena, hutapotea. Kwa nini tupigie Yesu makofi na vigelegele? Kwa sababu Yesu ni njia. Sema amina. Pigie Yesu tena makofi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Nani anayo njia? Hebu sema nina njia. Nina njia. Naye ni Yesu Kristo. Yesu ni njia. Sema Yesu ni njia. Sema tena Yesu ni njia. Yeye yupo kwa ajili ya kukuonyesha kwamba unapita wapi, unatokea wapi. Amina. Amina. Mgeukie mwenzako mwambie kwamba umekuwa ukipotea, rudi kwenye njia. Sema umekuwa ukipotea, rudi kwenye njia. Hakuna njia katika nafsi yako. Mwambie mwenzako. Sema tena kwa sauti. Maana Yesu peke yake ndiye amejitambulisha kwamba yeye ni njia. Sema amina. Sema amina tena. Inawezekana, haiwezekani? Haleluya. Twende katika kitabu cha Mithali 20 na ule mstari wa 24. Mithali 20 na ule mstari wa 24. Mithali 20 na ule mstari wa 24. Biblia inasema mwenendo wa mtu watoka, mwenendo wa mtu watoka kwa nani? Sema tena, sema tena, 1 2 3. Mwenendo wa mtu watoka kwa, basi awezaje mtu kuelewa na njia yake? Unaona, kuelekeza, yani kwamba nataka nifanye nini, nipite wapi, nipite wapi, kila sehemu. Wewe ambaye ni mgeni katika dunia hii, uwenyeji wako huko mbinguni, hapa duniani ni mgeni. Mwachie Yesu, mwachie Yesu akuongoze, akueleze, akuelekeze mwenendo unaotakiwa kwenda hapa duniani. Na ndio maana watu wanaotegemea Yesu hawatategemea njia zao, hawatategemea akili zao, watategemea njia, watategemea mwenendo watoka kwa Bwana, mwenendo watoka kwa Bwana, mwenendo watoka kwa Bwana. Sema mwenendo watoka kwa Bwana. Chapia Yesu makofi. Makofi hayatoshi, makofi hayatoshi, makofi hayatoshi, makofi hayatoshi kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie mwenzako mwenendo wako watoka wapi? Sema tena. Niseme nisiseme? Mwanadamu hana chanzo cha mwenendo.
Mwanadamu hawezi akajianzishia mwenendo. Mwenendo lazima utoke sehemu. Na ndio maana watoto wetu unasema kwamba usiungane na makundi mabaya, kwa sababu mwenendo wa mtu unatoka nje. Mwenendo wa mtu unatoka wapi? Nje. Sema amina. Sema amina. Na ndio maana niseme nisiseme, wavuta bangi na wote ambao yani walevi, uzungumzaji wako uko ni ule ule. Ukienda Morogoro wanazungumza vile vile, maana wameiga mwenendo na ule mwenendo umewakamata. Sema amina. Sema amina. Sema amina tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwenendo watoka kwa nani? Sema amina. Sema amina. Hata ukiwauliza akina mama wanaposuka nywele zao, wanasuka nywele, utakuta kwamba hakuanzisha mtindo, kaiga kwa mtu. Mwenendo watoka unatoka nje. Lakini kwetu sisi tuliookoka, mwenendo wetu, kutembea kwetu, yani na kula kwetu, na kuimba kwetu, na kuomba kwetu, mwenendo wake utoke kwa Jehova. Mwenendo wetu utoke kwa Bwana. Kwa nini usimpigie Yesu makofi na vigelegele? Sema inawezekana kwa jina la Yesu. Sema tena inawezekana kwa jina la Yesu. Haleluya. Nani anataka mwenendo wake utoke kwa Bwana? Punga namna hii kama unataka mwenendo utoke kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Huwezi ukajianzishia mwenendo wako. Lazima uanze na Mungu wetu. Sema amina. Kama ni maombi utaanza kuomba kwa sababu ni mwenendo wa nani? Kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa anaomba. Tabia zote, tabia zote, tabia zote za uungu tumepewa na Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Mtu mwingine atasema mwenendo watoka kwa Bwana namna gani? Twende katika kitabu cha Petro. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa pili wa Petro na ile sura ya kwanza mstari wa 3. Biblia inasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Bwana asifiwe. Yaani uungu wake umetukirimia ili tuwe watakatifu, ili tupate kumpendeza. Tumepewa mwenendo unatoka kwa Bwana. Mtu ambaye anasema kwamba mimi nimeokoka alafu ni mvivu wa maombi, muulize mwenendo wako unatoka wapi? Haleluya. Haleluya. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Zaburi ya 119 na mstari wa 105. Zaburi ya 119 na ule mstari wa 105. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Hebu tuseme wote maneno hayo. 1 2 3. Sema tena kwa sauti. Hasa angalia, nasoma mstari wa 89 hapo hapo. 1 2 3. 89, Zaburi hiyo hiyo 89. Biblia inasema, E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata lasimama imara mbinguni hata. Ina maana ukipata mwenendo kutoka kwa Bwana, hilo limesimama, halitabadilishwa. Sema amina. Maana neno lake hili, neno hili, Biblia unayoshika ni neno la Mungu. Sema amina. Sema amina. Na ndio maana wanasayansi wanasema ili tupate kutunza rekodi, tutunze vitu vyovyote vile wanavyotaka, wakatengeneza flash. Wanasayansi wameiga, maana Mungu amejua kutunza sauti yake ni kwenye Biblia. Sema amina. Humu ndani kuna sauti ya Mungu. Kuna sauti ya nani? Hii Biblia ni sauti ya nani? Haleluya. Unaweza ukaiona kama Biblia kama Lakini kina nguvu kupita kawaida, kina nguvu kupita kawaida. Hiki kitabu ndani yake kuna neno la Mungu ambalo liliumba mbingu na nchi. Sema amina, sema amina. Chapia Yesu makofi, piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Niseme nisiseme? Limewekwa imara wapi? Limewekwa imara wapi? Na kwa sababu limewekwa imara mbinguni, hilo ukilipokea lililowekwa imara mbinguni, hakuna kitakachosimama mbele yako, hakuna tatizo litakalosimama mbele yako, maana tayari neno lenyewe limewekwa imara mbinguni. Natembea nalo, natembea nalo popote, natembea nalo. Ukitaka kuona mtu anashinda, anatembea na neno lililowekwa imara mbinguni. Sema amina. Shetani hana maneno yaliyowekwa imara mbinguni. Alipigwa teka akatoka kule dunia mbinguni, yuko hapa duniani, hana chochote, hana chochote shetani, hana chochote. Ni ya sisi tuliookoka tunasimama na neno lililowekwa imara mbinguni. Sema yeye, vigelegele, sema yeye. Hivi nani? Mwambie mwenzako upewe nini zaidi? Mwambie tena, mwambie tena. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja akatoka akida, ana majeshi, ni mtu ana watu, anaweza akawatuma nenda huku na huku, lakini alisafiri. Chukulia amesafiri kutoka Morogoro anakuja Dar es Salaam. Ndivyo hivyo akida akasafiri. Alikuwa anaenda, unaenda wapi? Naenda kumwona Yesu. Wanamuuliza unaenda kuona yeye? Naenda kumwona Yesu. Alipoenda kwa Yesu akasema, mimi sihitaji chochote, sihitaji chochote, sihitaji uingie katika gari langu, nataka neno lako peke yako. Sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Tumepewa neno, tumepewa neno, tumepewa neno, tumepewa neno, tumepewa neno. Unataka nini zaidi? Nauliza, unataka nini zaidi? Nauliza, unataka nini zaidi? Unataka nini zaidi? Unataka vitambaa? Unataka vitambaa? Unataka maji? Unataka mafuta? Unataka mchanga? Unataka sabuni? Unataka pipi? Unataka bigibomu? Lakini yule akida akasema, sihitaji bigibomu, sihitaji kitambaa, sihitaji mafuta, nataka neno, nataka neno, nataka neno. Ndilo linalokuelekeza. Pigia Yesu makofi, vigelegele kwa Yesu. Sijaona mtu akishangilia, sijaona mtu akishangilia, sijaona mtu akishangilia. Sema yeye, sema yeye. Punga mkono namna hii. Haleluya. Kama unataka maji, mtoto atamwaga nyumbani, utasemaje? Amina, amina, amina. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Na ndio maana Yesu akasema kwamba hata wakila vitu vya kufisha havitawadhuru kabisa. Ndio kwa sababu kuna neno ambalo linashinda sumu, kuna neno linaloshinda mitego yote, kuna neno linategua mitego yote, kuna neno linasafisha njia, kuna neno. Mwenendo aliyeokoka hautoki katika akili zake, watoka kwa Bwana, watoka kwa Bwana. Tembea, hebu simama, tembea, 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 simama pale utembee, tembee, useme mwenendo wangu, sema mwenendo wangu watoka kwa Bwana. Sema tena, sema tena kwa jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu. Hebu sema, shetani nipishe, shetani nipishe, shetani nipishe, shetani nipishe, kwa sababu nina neno lililowekwa imara mbinguni. Hilo neno nimelipokea. Mwambie wewe ulilikataa, ulilikataa mbinguni, ukataka kujiinua. Nimelipokea na ninakutesa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu simama pale kama mtu aliye na tumaini, aliye na imani.
Wa 20, 20, 21. Biblia inasema wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu na mimi ndani, hao nao wawe ndani, wawe na umoja. Hebu sema wawe na umoja. Sema tena. Umoja maana yake nini? Umoja maana yake nini? Umoja maana yake kuna vitu vimeungana ungana kikatengeneza kitu kimoja, si ndio hivyo? Tukisema ugali, tunaposema ugali, ugali, lakini kabla ya ugali kunakuwa na vitu gani? Mtaje. Kunakuwa na nini? Ehe. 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 Sasa vitu vyote hivyo baadaye vikiungwa pamoja linakuwa na jina moja, na hilo jina linaitwa nini? Ugali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na anasema kwamba tukae ndani yake, maana yake tunakuwa na nini? Mmoja. Mwenye Biblia ya Kiingereza nataka anisomee hapo. Mwenye Biblia ya Kiingereza soma tuone mstari wa 21. Biblia ya Kiingereza hakuna nani, wote nani? Neema huna? Nifungulie Biblia yangu, fungua hapa Biblia yangu hapo. Neema chukua hapa, chukua Biblia hapo, hii hapo. Changamka. Ehe. Yohana 17, John chapter 17 verse 21. Can you start from verse 20, 20, 20, 20?
John 17, verse 21.
Yeah, njoo na mic.
John chapter 17, verse 20, the Bible says, "Neither pray I for this alone, but for them also which shall believe on me through their word." Verse 21, that they all may be one, as you, Father, are in me, and I in you, that they also may be in one, one in us, that the world may believe that you have sent me.
Haleluya. Ili wawe na nini? Yaani wawe ndani ya nini? Ndani ya Baba Mwana. Haleluya. Haleluya. Tukiwa mmoja, tukiwa nani? Mmoja. Mmoja anapoteza jina lake. Mmoja anapoteza. Anayepoteza ni nani? Anayepoteza ni nani? Ndio maana unapotembea katika ulimwengu wa roho, unapotembea namna hii, mko mmoja pamoja na Baba na Mwana, mko mmoja, uko ndani yao. Anayeonekana si wewe, bali anaonekana Yesu Kristo. Ndio maana mapepo, yani hata mchawi akikuona anaweza akakimbia, kwa sababu uko ndani ya Yesu Kristo, uko ndani ya Yesu ambaye Yesu yuko ndani ya Baba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anayeonekana ni Yesu. Sema amina. Sema amina. Naona hapo mjanielewa. Hebu sema amina. Na ndio maana kaa ndani ya Yesu ili wewe na yeye muwe mmoja, muwe na nini? Haleluya. Nyumba yoyote ambayo utakuta kwamba kila mtu amekaa kivyake vyake, ndio maana wachawi wanaruka humo, wanacheza vyovyote vile. Lakini ukiwa umoja na Yesu Kristo, hakuna kitakachopenya. Bwana asifiwe sana. Nani uko tayari? Nani uko tayari? Kwa mwambie mwenzako, mwenendo wangu ni kama Yesu anavyoniongoza.
Ni kama Yesu anavyoniongoza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame alafu wote tuje hapa mbele. Tutashikana mikono. Maana Biblia inasema kwamba ili wawe na umoja kama sisi tulivyo wamoja. Na kama una kitu na mtu yote. Na tazama wanao hao wanataka, tazama wanao hao wanataka umoja, wakae ndani yako, wanataka umoja, wakae ndani yako, wakae ndani yako, ili dunia ipate kujua kwamba wewe ulitumwa na Baba, ili ulimwengu upate kujua kwamba wewe ulitumwa na Baba. Tukae ndani yako, tukae ndani ya Yesu, tukae ndani ya Yesu. Na wewe naomba uendelee kuomba hapo, naomba uendelee kuomba hapo, naomba uendelee kuomba hapo. Roho ya kujitenga, roho ya kujitenga naikemea kwa jina la Yesu. Roho ya kukaa mbali na wenzako naikemea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu toka. Nguvu za giza toka. Roho ya matengano toka. Roho ya matengano toka. Mwenendo wa mwanadamu watoka kwa Bwana. Mwenendo wa mwanadamu watoka kwa Bwana. Tuongoze Bwana, tuongoze Jehova, tuongoze Mfalme, tuongoze Jehova, tuongoze Bwana wa uzima, tuongoze kwa neno lako, tuongoze kwa neno lako, maana neno linasema neno lako ni taa ya miguu yetu. Kama tarabozikana, endelea kuomba riabosa rekezetarakakarabo kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Endelea, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Hata watoto omba, hata watoto omba, usikae kimya. Terekete terekase rekezetarакakara katika jina la Yesu Kristo. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, Yesu, katika jina la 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 Yesu, nataka yabosika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa uzima kwa sababu ya neema hii. Amen. Ndio mwenzako, mwambie wewe ni ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu na rafiki yangu. Hapa anza kuweka, peana mikono na wengine, peana mikono na wengine, peana mikono na wengine. Unamwambia maneno hayo, wewe ni ndugu yangu na rafiki yangu. Mwambie wewe ni ndugu yangu na rafiki yangu. Endelea kumwambia hapo, endelea kumwambia jirani yako, wewe ni ndugu yangu na rafiki yangu. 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 Endelea kusema, endelea kusema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe ndugu yangu na rafiki yangu. Amina, amina. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wewe Zabulon. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Haleluya. Na Mungu awabariki. Kama umebarikiwa punga mkono namna hii. Haleluya. Yesu wetu anatupenda. Sema Yesu wetu anatupenda. Amina. Kama kuna matangazo.